Oh, hauwezi. Sawa. Okay. Nitakutafuta, sawa eh? Sawa mama?
Ydon?
Hapana, sorry. Nilikuwa na kuchallenge tu lakini sijamaanisha. Kama unajua kiukweli mwanamke mwenyewe nimempenda. Lakini nakuja kukwama kwenye swala la mahari.
Kaka, we mwanamke umempenda na yeye amekupenda mwenyewe. Unakwamaje kumuoa eti kisa mahari? Good enough, sisi dini yetu haijambana mtu kwenye kipengele cha mahari, unajua. Unatanguliza kile ambacho unachokimudu. Kile ambacho usichokimudu, unakaa chini na mwenzio mnajadiliana. Unakilipa kidogo kidogo kama deni. Mbona kiharibiki kitu bro?
Sawa, mimi nimekupata vizuri hapo. Lakini ninachokiona sasa hivi kwanza ni mchallenge ili nione kama kweli ananipenda.
Wewe kuwa makini. Utakuja kulia baadaye. Kwa sababu kipindi ambacho wewe unangoja ageuke kuna wenzao wanamfuata kwa mbele.
Ha. Hilo mimi naelewa fika. Na hili swala nataka tulifanye mapema sana, ikiwezekana ndani ya mwezi huu. Alafu na wewe nataka uwe mshenga wangu. Unavimba sio? Ah.
Imeisha hizo mzee.
Kwa hiyo utanioa
Ndio nitakuoa. Na kesho tu nitamtuma mshenga wangu kwenu. Aje kuleta barua.
kweli?
Ndio. Ah, come.
Epo.
Inakuwaje kaka?
Kama kawaida. Bwana, mimi nipo kwa kina Batuli hapa kuwasilisha ile barua yetu.
Ah, ndio.
Lakini sasa kwa bahati mbaya mama yake na Batuli hapa bwana ananiambia Batuli amelazwa tangu jana usiku. Sasa sijui kama taarifa hizo unazo.
Amelazwa? Hapana, mimi sina hizo taarifa. Shida nini kwani?
Ni pressure. Sasa ndio nilikuwa nimekaa hapa nimewaza, nikaonelea ili zoezi hebu tulisitishe kwa leo. Utazame kwanza hali ya mgonjwa ndugu yangu.
Ah, ni kweli. Na amelazwa hospitali gani?
Yupo na Bimisha wodi namba 6.
Ah, sawa basi na mimi ngoja nifike haraka sana.
Sawa, na mimi hapa namsubiri mama yake kwanza hapa namwandalia andalia uji ili tuweze kuongozana twende kwa pamoja.
Ah, sawa, poa.
Kwa ndugu yangu.
Poa, baadaye. Batuli, unajisikiaje sasa hivi mpenzi?
Ydon, nakupenda
Mimi pia nakupenda sana mpenzi.
na nitakupenda daima. Najua kwenye ulimwengu huu haijapangwa tuwe pamoja Ydon.
Batuli, usiseme hivyo. Mimi mwenyewe pia nakupenda. Nakupenda sana. Na hutakiwi kukata tamaa, utapona. Na tutakuwa pamoja, sawa? Na ndoa yetu karibu itafanyika. Nitakuoa, utakuwa mke wangu. Nakupenda sana. Batuli. Batuli. Amka mpenzi. Batuli. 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 Oh, Batuli. Batuli. Amka. Amka mpenzi. Mimi bado nakuhitaji. Nitakuoa. Batuli. No.
Kweli mitihani tumeumbiwa wanadamu, na Mwenyezi Mungu hutupa ile mitihani ambayo tuna uwezo wa kuikabili. Lakini mbona hili kama limenizidi, nashindwa kuvumilia. Angalia. Ewe Allah, nijalie moyo wa subra mimi.
Ydon, najua unapitia katika kipindi kigumu sana ndugu yangu. Najua unapita kwenye kipindi ambacho si rahisi kwa binadamu wa kawaida. Binadamu mwenye moyo wa nyama kustahimili kipindi kipite kirahisi rahisi. Si rahisi ndugu yangu. Yaani kila nikijaribu kuvaa viatu vyako bado najua kuna namna vina uzito mkubwa sana. Lakini kaka, mimi naamini kuna namna Mwenyezi Mungu sisi wanaume ametuumbia moyo mgumu sana. Ametuumbia moyo wa kijasiri ambao unaweza kustahimili changamoto na matatizo mbalimbali pale zinapotokea. Kinachotakiwa kaka, vaa ule moyo wako wa kijasiri. Jaribu kulisahau hili na ujikaze ndugu yangu.
Kweli unachosema, lakini si rahisi kama unavyodhani. Nimempoteza Batuli katika kipindi ambacho nilikuwa nahitaji sana uwepo wake. Tulishafika hatua za mwisho kabisa. Ilibaki kidogo tu nifunge naye ndoa, lakini imeshindikana. Kwa namna tulivyopendana, naamini kama tungefunga ndoa, maisha yetu yangekuwa ya furaha sana. Kama tungeishi maisha ya furaha sana kama ningefanikiwa kumuoa Batuli.
Kaka, mimi natambua hilo. Naelewa namna unavyojisikia. Si rahisi kama unavyosema, au si rahisi kama tunavyozungumzia. Yaani unaponiambia hivyo inakuwa nakuelewa sana. Kaka, kila mja ana hatima yake hapa duniani. Na hiyo yote ni mipango ya Mungu. Kwa sababu kila kinachotokea huwa kinatokea kwa sababu. Yaani Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kitokee kwa sababu yake. Nafikiri kitu cha msingi zaidi cha wewe kufanya hapa ni wewe kudhihirisha ile busara ya upendo ulionayo kwa Batuli. Muombe sana dua Batuli. Mtolee sana sadaka. Nafikiri uko alipo atafurahi sana. Kwa sababu sisi watu tunapokoseaga sehemu moja. Yaani pale mtu anapokuwa amekufa huwa tunalia sana, tunahuzunika. Of course huwa tunahuzunika na tunalia kuondokewa na wapendwa wetu. Tunawapenda ndio maana tunahuzunika. Lakini kulia na kuhuzunika, kuomboleza hakusaidii kitu kaka. Kinachomfaa mja anapokuwa amekufa pale, maombi. Muombe dua, mtolee sadaka. Kufanya hivyo kutafanya Batuli ajione unampenda sana. Atafurahia maisha yuko alipo.
Nakushukuru sana ndugu yangu kwa kunishauri vyema, lakini Batuli ameacha alama katika moyo wangu, na naamini hakuna mwanamke ambaye atatokea tena wa kuja kuziba pengo lake. Hakuna. Nilimpenda sana Batuli.
Kaka, kila mchuma janga hula na wakwao. Mimi nakuombea sana ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akuvushe salama katika kipindi kigumu unachopitia. Nakuombea sana kwa Mungu akutie nguvu na afya njema kwa muda wote mpaka pale utakapoyasahau haya mambo. Na nitazidi kukuombea ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akujalie mke bora. Akujalie mke ambaye atakuja kufuta machozi yako. Akujalie mke ambaye atakuja kusahaulisha yote uliyopitia. Kaka, usisahau kuwa kisicho riziki hakiliki.
Mume, mume, kumekucha.
Najua kwenye ulimwengu huu haijapangwa tuwe pamoja, Ydon.
Mume wangu, mume wangu.